Tuka four term. Ni wangapi wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Niko na Eric Wamumbi, mbunge wa kutoka hapa Mathira, majirani zenu huko.
Watu wa Murang'a hoye! Murang'a hoye! Watu wa Murang'a nimewatolea kofia. Yaani mmejitokeza namna hii kuona huyu rais mchapakazi, Rais William Ruto, kwa muda wa miaka 4, barabara imeendelea, soko imeendelea, affordable housing imeendelea, stima imeendelea. 2027 tutakwama na wewe rais, na tunataka kukwambia rais, endelea na kazi. Hawa vijana watasimama na wewe, hawa vijana wamejipanga na wewe. Vile naona hawa vijana wamejipanga na Karondo, hawa vijana vile wamejipanga na Karondo, pia wamejipanga na wewe 2027. Na 2027 tunasema tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Kindiki ni fire, si fire? William Ruto ni fire, si fire? Rais, tuko na rais hapa, president wa Murang'a University. Rais, nataka kukuomba upatie huyu president wa Murang'a University dakika moja peke yake aongee kwa niaba ya comrades. Comrades power! Comrades power! Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Wapi huyu president wa university akuje? Wakati anakuja, wewe bwana Kihungi. Haya, wacha huyo muungwana aseme.
Harambee! Harambee! Karondo ni two term, si two term? Kindiki ni two term, si two term? Ruto ni two term, si two term? Murang'a inasemaje? Munipe two term, two term, two term. Asante, asante sana. Ya kwanza nitaongelea new funding model. Before uingie kwa kiti, tulikuwa nalipa fees mingi sana, lakini new funding model umeleta usawa. Wale wanafunzi wanatoka familia chini wanalipa very slow prices. Asante sana. Number two, as you have promised hostels ya university. Tuko na crisis ya nyumba hapa, every time tuna admit wanafunzi tuko na shida sana. Sasa tunaomba uappoint ianze sasa hivi. Haya, ya mwisho hii nikisahau comrades wataniua. Sasa hao macomrades wanakukaribisha Murang'a na wanakupenda sana. Tulirauka leo saa 12 asubuhi. Comrades power! Comrades power! Sasa kwa sababu leo ni Friday, utufurahishe comrades. Unaona ukisema tu neno moja, roho zao itakubali. Asante sana. Alafu ya mwisho, haya ya mwisho, sisi kama Gen Z tumekuja na movement inaitwa YR27. Hii YR27 inaitwa Youth for Ruto. Tumefanya mkutano mingi hapa, tumefanya Kirinyaga na tunataka tukupe kofia moja ya Youth for Ruto. Asante sana.
Haya, bwana Kihungi, 1 minute, wewe kijana kuja. Sasa huyu kijana, Comrades power.
Okay.
Comrades power. Huyu kijana anasema niweke mawe. Ati amesema? Ati amesema? Ati amesema? Ati amesema? Sasa wewe kijana, mimi nitaweka mawe. Wewe Karondo, kwa sababu hawa ni vijana ndugu zako, nitakupatia milioni 2 ya kupanga hawa macomrades. Si ndio? Si ndio? Sawa kijana. Haya mheshimiwa.
Harambee. Mi naitwa Kihogi, mjumbe ya Kangema. Langu ni kushukuru His Excellency the President nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Wa kerĩ njokerie aikari a Kĩharũ ngatho nĩ gĩtĩo kĩrĩa muonia mũthamaki, tondũ ithuĩ tũrĩ mũriganio Kangema na Kĩharũ nĩgetha maũndũ maitũ marĩa me thirikari-inĩ matuĩke ma gũthiĩ na mbere. His Excellency, I'm a witness ya kwamba Mau Mau zote zilikuwa zimesimama. Kwa sasa rais amelipa Mau Mau, contractor anadai only 6 million. Contractor anadai only 6 million. Na sisi watu ya Kiharu tuko na Mau Mau ambayo imetoka Wango imeteremuka mpaka hapa Kiharu, part of Mau Mau. Na His Excellency hata hiyo ilisimama na contractor amelipwa. Kwa hivyo tunakushukuru Rais, na tutasimama na wewe utufanyie maendeleo, na tutasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho. Asanteni sana. Thank you very much.
Mimi nimesema asanteni sana. Nasema asanteni sana kwa kunikaribisha Murang'a. Na mimi I want to give you one assurance. Mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, tutatembea pamoja mpaka tubadilishe taifa letu la Kenya. Tusikubali ukabila, tusikubali chuki, tusikubali kisirani, tuwachane na matusi, Kenya iweze kusonga mbele. Kwa hivyo mimi nasema asante sana. Niko na spika wetu Bwana Mokoha, jameni mpigeni makofi. Niko na Moses Kuria, mpigeni makofi. Niko na wakili Kimotho, mpigeni makofi. Na watu wengine wengi, asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, tunawapenda sana. Thank you very much and God bless you.
Sahihi kitabu cha wageni na kisha baadaye kupata maelezo kuhusiana na mradi ambao unaendelea hapa wa upanuzi wa hospitali hii ya Kenneth Matiba. Sasa Mheshimiwa Rais anatia sahihi kitabu cha wageni, kando yake ikiwa ni gavana wa kaunti hii ya Murang'a na vile vile wale ambao wanasimamia hospitali hii ya Kenneth Matiba. Hivi leo Mheshimiwa Rais akikagua mradi unaoendelea wa kupanua hospitali hii ili wakazi wa hapa na vile vile kwa Kenya kwa jumla waweze kupata huduma za afya kwa njia iliyo sawa sawa. Sasa Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kukagua mradi huu, lakini kabla ya hivyo atakuwa akipata maelezo zaidi kuhusiana na hospitali hii. Lakini kabla ya hayo yote ataweza kupanda mti wa kumbukumbu. Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais anaandamana na naibu wa rais Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki pamoja na viongozi wengine wa kaunti hii ya Murang'a. Naomba tumpe makofi mazuri Mheshimiwa Rais anapopanda mti huu wa kumbukumbu. Ikumbukwe siku zote aliweza kufika hapa, na sio kufika tu, lakini kwa ajili ya kuleta maendeleo Mheshimiwa Rais ameleta hapa Murang'a.
So we need to turn this way. Then remember, keep your nini this way.
Excellency, sir, my name is Major Michael Njao, architect at the Defense Headquarters and the architect for this project. Welcome to my presentation, Your Excellency. Your Excellency, you have accessed this facility through this gate. You drove here, you went to the existing hospital, then you walked during this part, and this is our current position. Your Excellency, what we are designing is Kenneth Matiba Trauma Center. As you understand, this hospital receives a lot of accidents and emergencies from the road. So on the ground floor, we have done a minor theater to receive the patients, a resuscitation area, sorry, this is the ground floor, a trauma ward, and an outpatient wing. On the first floor, we have a main theater on a whole of one wing. On the other wing, we have a critical care facility. The total number for these two floors is 50 bed capacity. However, working with the user, they've really insisted that we do a design for an additional floor. The additional floor is mainly surgical wards with a capacity of 60 beds. Together with the existing, we can achieve a bed capacity of 110. This is the architectural design with the images. With the images, now this is with the two floors, Your Excellency. Your Excellency, we can proceed to the tour of the facility. So, Your Excellency, we'll have a connection from this point to the other drop-off zone. This is going to be our main parking facility, and this is the ambulance drop-off zone. So the emergency response facility, the vehicles should be within this area so that they can respond to the highway.
Basi rais akiendelea na ukaguzi, akiona kwamba ujenzi bado unaendelea, tukiona ya kwamba hospitali inaendelea na kujengwa. Tumeona ya kwamba iko na trauma center, kuna ER emergency. Rais akiendelea kukagua na kuona ya kwamba hospitali kwa kweli inajengwa inavyofaa, ikiwa imesimamiwa na KDF, Kenya Defence Forces, akielekezwa na PS Mariru ambaye ni PS wa Defense. Wafanyikazi bado wapo ndani wakiendelea na kazi. Basi kwa kumalizia ukaguzi,